Kumbuka miaka 10 ya Diamond ilikuwa ni Kigoma ile.
Yeah, tulikuwepo na wewe ulikuwepo.
Alikutambulisha pale kwenye stage. Bana, huyu ndo kijana ambaye sasa hivi atakuja kukimbiza huko.
Yeah.
Ile pia nalo kuna namna
Hiyo video nadhani ninayo. Hebu ngoja tuangalie kama ninayo. Hiyo video, ngoja nikwambie kitu kimoja kakaangu. Katika vitu vinanipaga moyo kwenye maisha yangu mimi kila siku vinanipa moyo. Aya, ipo Instagram kule ipo Instagram, lakini ninayo. Katika maneno yananipaga moyo sana, nikiangalia napataga moyo sana, ni hayo maneno aliniambiaga Diamond kwamba katika talent zinakuja na katika talent zinakuja na zenye nguvu kubwa. Nakumbuka maneno. Naomba nionyeshe hii talent, alafu nyie mtaniambia. Katika talent zinakuja na katika talent zenye nguvu kubwa ni mimi.
kumbuka hiyo ni miaka 10 ya Diamond.
Miaka 10 ya Diamond, I'm telling you.
Mbele ya stage, mimi mbele ya Mama Dangote.
Mbele ya Mama Dangote, nakwambiaje? And I'm telling you now. Najiambia mimi, naambia katika talent zenye nguvu kubwa ni JOLMASTER. Tukutane Mlimani City tarehe 27. Yes. Tukutane tarehe 27 Mlimani City jamani. Yes, hicho tu.
Ukaribu wako pia na S2kizzy ni baada ya kuwa na karibu na hiyo familia Bigi na nini, au ulikuja tu automatically?
S2kizzy yeye ndo alianza kunitafuta kiukweli. Alini DM, akaniambia mwanangu, mimi nakukubali sana mwanangu. Yaani mwanangu unatisha sana, wewe ni noma mwanangu, unajua zile. Mimi nikamwambia da brother, nashukuru sana kiukweli. Sikutegemea mtu kama wewe kuniambia kitu kama hicho, mimi kwangu ni faraja. So tukaga, akanipa namba yake, tukawa tuna chat tu hivyo, ikitokea jokes ananipa, unajua zile. So tukajikuta tu kuna bondi tu hiyo. Wewe uko wapi? Niko Makongo, anakuja kunifuata. Twenzetu si nini kwake, si vitu vyake anataka kuniambia, ananishirikisha nini, unajua zile. Na mimi pia akaona upeo wangu na the way ambavyo vitu ninavyo vision vyangu, unajua zile. Akaona da huyu mwana ataweza kaa mwanangu na tuna bond. From there tukawa wana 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 mpaka leo ni mtu ambaye ananisupport sana na ni mtu ambaye ananipa moyo kila siku. Yeah.
Kuna screenshot umepost ile ya beat amekutumia. Ni beat ya nini? Unataka kuimba sasa?
Kakaangu, ndio maana nakwambia kwenye show tarehe 27 mwezi wa 4 pale Mlimani City waje wataona. Bro, sijui narudia tena, Mwenyezi Mungu anisaidie. Katika talent zina nguvu kubwa ni mimi.
Nimeona pia watu wengi wametia nguvu. Romy Jons kasema atapiga mziki bure.
Yeah.
Nimeona pia yani watu wengi, nimeona Mabantu pia wamesema uandalie meza yao mbele kabisa pale.
Yeah. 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 Ni baraka. Yaani tunaposema show inaweza kuwa na baraka kubwa ni hii hapa, kwa sababu wanasema chanzo chake kimetoka kwa Mungu. Yaani chanzo chake kimetokea kwenye kwa mchungaji, ushaye mtumishi wa Mungu. Maana yake ni Pastor Kapola. Maana yake ni kwamba kina utukufu wa kimungu kwenye hili jambo. Kwa hiyo kama kina utukufu na chanzo chake ni cha Mungu, kwa hiyo hata vyote vitakavyotokea haviwezi kunishangaza au havisikushangaza, kwa sababu Mungu analeta kitu ambacho wewe ukidhani atakileta na anakileta. Kwa hiyo mimi sikudhani kama Romy Jons angejitolea kufanya vile na Mungu akileta. Kwa hiyo tusubiri tu tarehe 27 itakuwaje, Mwenyezi Mungu afanye ukubwa wake. Yeah.
Nakumbuka kuna kitu kilikuwa kina trend sana kama mwezi wa pili hivi wa tatu, uka comment chini pale ukasema kwamba jamani, nina show yangu tarehe 27 mwezi wa 4. Watu reaction ikawa kubwa sana. Wewe bana vipi, sisi tuko na hii mpaka huko wengine kwanza atakuwa washakufa. Yani hivi hiyo inakukataga sana ukiona kitu chako afu watu kama wanakucrush.
Kiukweli, mimi juzi nilikuwa na Karube, tulikuwa tuna shoot clip fulani hivi. Hakika akaniambia, da mwanangu, unajua wewe katika maana mimi na Hakika tumetoka wakati mmoja, mimi Hakika na Mwaisa Mtumbadi. Akaniambia mwanangu, katika wote ambao tumeanza wote, wewe una consistency afu unakuwa kila siku yani. Na akaniuliza swali, hivi maana toka tumeanza tukipostiwaga na watu, wewe peke yako ndio comment zako ni za uchekeshi, hujui kuchekesha, unatumia nguvu. Hivi unawezaje? Nikamwambia kitu kimoja. Wanaonikubali leo ndio waliokuwa wananiambia sichekeshi kipindi kile. Wanaoniambia sichekeshi sasa hivi ndio watakaonipenda kesho. Kwa mimi ninachofurahi ni kwamba natengeneza watu wapya na mashabiki wapya kila siku. Kwa mimi mfano kila mtu angeniambia kwamba anachekesha au nini, nisingekuwa hapa leo. Ushanielewa? Lakini kwa sababu watu wananiambia sichekeshi, naona kama nina deni, natakiwa ni approve, bado nina watu wengi wa kuapprove. Yes. Kwa hata hizo comment ambazo zinaambiwa kwamba si nini, hazinikatishi tamaa, bado zinanipa nguvu kwamba nimfanye yule alioniambia hivyo aje kwenye show yangu kama da, huyu dogo huyu noma. Yeah.
Kipi ambacho kiliingia kwenye maisha yako ukasema hapa mimi kweli nimefanikiwa? Yaani kitu gani ambacho kiliingia kwenye maisha yako ukasema da, hii kweli hapa nimefanikiwa, sasa mimi ni comedian mkubwa?
Kuwa na courage ya uthubutu. Of course mi uthubutu ninao, lakini courage kukua kila siku, yani courage ya kwamba nataka kufanya kila siku, hicho ndio kinaniaminisha kwamba oya, kwa sababu nikijiangalia Juma wa miaka yule Mwanza na Juma wa Cheka Tu na Juma sasa hivi, naona kabisa kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu waliniambia kwamba huwezi kufanya stand up hivyo, kufanya stand up comedy na vitu kama hivyo, nikawa vile namba moja kwenye stand up comedy kipindi kile, na sasa hivi naweza, namshukuru Mwenyezi Mungu, huenda naweza nikawa ndo mchekeshaji ambaye amefanikiwa zaidi kuliko mchekeshaji yoyote, kwa sababu ya hiyo courage ambayo ninayo. Kwa sababu wengi wananidharau, wengi wanasema mimi sina kipaji, wengi wanasema mimi sijui kuchekesha. Nashukuru na napokea hayo, kwa sababu naamini kwamba kusema kwao huko ndo kunanifanya mimi nipambane zaidi, kukua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yes.
Ukiachana zile comment ambazo huwa zinakupa motisha kuendelea kupambana, kitu gani kingine ambacho huwa kinakukata sana mtu akikwambia kuhusiana na career yako ya comedy?
Hakuna kwa kweli, kiukweli, kwa sababu za kuchekesha nishaambiwa, si za kunini, yani kila kitu nishaambiwa. Kwa hiyo mimi binafsi kinachonikata labda ni Mungu aseme kwamba wewe utakufa leo hicho, lakini bila hivyo as long as tunaishi, mimi naamini yani bro, lazima, yani lazima, yani lazima blaza, lazima.
Lamata, unahisi aliamini nini kwenye kipaji chako? Maana sio wewe tu unafanya comedy, wapo wengi kumbuka, na kipindi unatoka umetoka na washikaji wengine pia kibao, ila akaona da JOLMASTER nikimweka sehemu fulani hapa tena kwenye tamthilia kubwa Tanzania ambayo sasa hivi nafanya vizuri atafaa.
Ni mimi naweza kusema ni Mungu, kwa sababu Mungu anawatumia watu na watu wanatumiwa na Mungu. Kwa hiyo mmoja wa watu ni Lamata. Kwa hiyo mimi kufika kwangu ni kwa sababu Mungu kamuonesha kwamba kuna mtu anaitwa Juma huyo Master, ukimweka kwenye tamthilia yako kuna kitu ataleta kitu. Na mimi pia Mungu ameniletea watu ambaye mtu mwenyewe ni Lamata, ambaye Mungu akasema akikuchukua huyo akakaa kwenye tamthilia yake kuna kitu, kuna value itaongezeka kwenye career yako. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba Mungu alimtumia Lamata na Mungu amemtumia Juma kuweza kukombainisha hivyo vitu kuweza kuwa hiki ambacho kipo sasa hivi tunapozungumza nacho. Yeah.
Basi kuna mtu wakati nakuja akaniambia usisahau kumuuliza JOLMASTER kwamba ile party ambayo alikuwa amepewa Romy Jons inaonekana alikuwa busy sana na show za nje, Lamata akamtoa akambadilisha akamweka mume wa Diva Sheikh Abdulrazaki. Muulize pia na yeye ile party yake kama akiwa busy na show zake hizo ambazo anaziandaa akitolewa itakuwaje?
Kuhusu role mimi sijui, kwa sababu mimi mwenyewe nilishangaa tu nimeletewa nani Kiza. Lakini kuhusu mimi, unajua watu wengi wanaaminiki kwamba eti ukimuuliza mtu hivi jua kali pale atolewe nani, unaweza ukaifit. Wanahisi kama nafasi yangu mimi ni rahisi sana kuifit. Yaani kila mtu ukimwambia na Juma pale, bro, sijui. Lakini kwa vitu ambavyo mimi nimevifanya, Mwenyezi Mungu anavyonibariki kila siku, hakuna nafasi ngumu kama nafasi ambayo nimeifanya. Kumfanya yule Juma ambaye japokuwa kila mtu ana test yake, kila mtu atakuja na kitu chake, lakini kumtake over Juma, kumfanya Juma kama watu wanavyofikiria ni simple, sio rahisi kiasi hicho. Kingine ameniambia kwamba
Wewe sasa ikitokea na wewe ukiwa busy na
mimi ikitokea nikiwa busy, watu ambacho hawakijui, kwenye show yangu ya Mlimani City tarehe 27 hii, Lamata ni mmoja kati ya watu wenye mchango mkubwa mpaka hilo swala kufanikiwa. Na yeye ni mmoja kati ya watu, yani ndio, si nisemeje, ndio waandaaji tuseme, ushanielewa?
shiriki,
Ndio ameshiriki, ndio yani sio ndio anashiriki kwenye hilo swala. Kwa hiyo yeye mwenyewe ananiambia kwamba fanya. Kwa hiyo yani sidhani kama mimi nikifanya huko atamani, kwa sababu yeye mwenyewe anatakiwa anataka mimi nifanye. Yeah.
unachukia kuchonganishwa na au kulinganishwa na makomedian wengine? Pendi hiyo.
Sipendi binafsi. Kwa sababu gani? Kuchonganishwa, kulinganishwa sio mbaya, lakini kumfanya mwenzako aonekane mnyonge kuliko mwenzake, hiyo ndio sipendi. Yaani kwamba kuna ile kwamba yani wewe, kuna ile kwamba ila JOLMASTER na nili unajua kushinanisha vipi huyu mkali kuliko huyu, hiyo kali. Lakini usinifanye mimi nionekane mnyonge, yani usinifanye mimi niwe kama like wewe mwezi huyu umeona mwenzako, yani kwamba eti umeona labda umemwona Koi amenunua gari hii hapa, umeona amenunua Benzi, vipi wewe? Asa wewe mwenyewe amepatia wapi ile? Ushansoma. Asa Kapata yeye, mimi na nafasi yangu na muda wangu. Yaani usitake kutengeneza mazingira mimi nijisikie vibaya kwamba eti kwa sababu ya ubora wa huyu. Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ubora wake. Kwa hiyo usininyong'onyeze kisa ubora wa mtu fulani kwa sababu amekuja juzi. Ushansoma? Ukanitengenezea mazingira kama mimi nijione kama siwezi. Hapana, haiwezekani. Sasa mimi mwenzako mimi nasema kabisa. Mimi sinaonekana sijui kuchekesha. Yaani kuhakikishie. Labda ile kwamba ukisema ukitangaza vita na mimi kwamba JOLMASTER tushindane, haki ya Mungu huwezi kunishinda. Na kuapia kabisa, huwezi kunishinda. Ila ukisema kwamba tufanye kila mtu afanye kwa namna yake, utanishinda. Kwa sababu gani? Mimi nitakuwa kama kuna muda nachoka, kuna muda nitakuwa lazy tu kama okay poa. Unajua zile kuna muda na sisi zangu nitasema kama vipi. Lakini kisha nitengenezea tuning ya kwamba mimi tunashindana. Maana yake ni kwamba mimi mwenyewe lazima nijitengeneze. Kwa mpaka hapo kwenye vita ya stejini, tukipambanisha kwenye stejini, kwa sababu nishashindanishwa na kila mchekeshaji ambaye unamuona sasa hivi Tanzania. Na kuhakikishia kila mchekeshaji ambaye unamuona bora Tanzania, mimi nishashindanishwa naye na nikamshinda. Umeelewa? Kwa mpaka leo blaza hayupo mimi JOLMASTER Classic Funny Guy wa kunishindanisha naye kwenye stage na kwenye chochote. Ukisema tushindane, ukisema kwamba tunakushindanisha, okay tushindane, uniwezi kabisa. Ila ikiwa tufanye, utanishinda.
Mbona kama usisitize sana, umekuwa kama ile tushindane kiuchawi uniwezi
Sio kiuchawi. Mimi ninachosema ni kwamba Mwenyezi Mungu alichokeka ndani yangu huwezi kukishinda. Yaani huwezi kwa sababu wewe unatangaza vita na kwenye vita ni moja lazima afanyeje? Afe. Ushansoma? Na mimi binafsi sina kabisa roho ya uoga wa kukubali mimi ni kushindwa kufa. Siwezi. Kwenye maisha yangu yote nilichopambanishwaga tushindane, mimi nilishinda. Kwa sababu mimi napenda kwanza kushindana. Wanajua kina Koi. Yaani Koi mwenyewe anajua vizuri mdogo wangu huyu ukisema ushindane naye umeshindwa. Kwa sababu mimi mwenzako napenda kushindana. Lakini ikiwa kwenye engo ya kwamba sipendi kushindanishwa. Kwa sababu tukisema tushindanishwe, tushindane, ndio hiyo kwenye kushindanisha, si kwamba kushindana huwezi kunishinda. Umenielewa bwana mtangazaji, ndugu mpenzi mtangazaji? Asante. Yeah.
Na upendi pia mtu aigize anavaa magauni, yani aje kwenye hiyo style.
Wewe unapotaka kuja ni kwamba unataka kumzungumzia msanii wenu, ndugu wenu Luvanda, kwamba Luvani. Okay, ngoja nimzungumzie. Ndio mnapenda hayo mambo. Okay, poa. Mimi character yoyote, sawa, ya mtu yoyote akiwa anaigiza vyovyote, as long as ni msanii. Ndio maana nakwambia msanii ni kiraka, msanii ni vazi ambalo unaweza ukawa vyovyote. Ushansoma? Kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kuigiza kama mwanamke. Ushansoma? Kwa hiyo sioni ubaya wa mtu kuigiza kama mwanamke as long as hiyo character amepewa afanye. Kinachozingua ni kwamba kwa ndugu yako, maana nataka umzungumzie ndugu yako, kwa ndugu yako yeye maisha kitu kimoja kwenye character moja. Ushanielewa? Hiyo ndio mbaya. Mimi siwezi kujiita content. Yaani mimi sipendi kwanza kuitwa kwamba Juma wa Jua Kali. Hilo jina mimi silipendi. Napenda unijue mimi kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna jua kali ikaisha. Sio kwamba itakaa milele, itaisha. So ikiisha utaniita tena Juma wa Jua Kali. Naitwa JOLMASTER. Mimi naitwa Juma Omar Laurent, naitwa JOLMASTER, niite JOLMASTER. Kwa hiyo sasa sitaki kwamba eti maisha yangu yote nitakaa nitaigiza kama Juma, Juma, Juma. Kuna character nyingine, kuna JOLMASTER stand up comedian, kuna Juma, kuna Mr. Lawama, hivyo. Sasa kuna Zegaya. Sasa usienge kwenye engo ya kwamba Mama Chogo vile, brother wewe vipi Mama Chogo? Unakuwaje Chogo? Anazingua sana ndugu yako. Mwambie kabisa aache upumbavu, aache ujinga. Yaani asiwe mjinga. Mimi naweza kusema yule ni mjinga. Sababu mimi naangalia anavyoni. Unajua mimi sio kama mimi ni mnyonge kiasi hicho. Kama unaweza ukanizungumzia, ukanitukana, ukaongea tu vibaya kuhusu mimi nikanyamaza. Ni kweli nanyamaza, lakini mimi pia ni binadamu. Unapozungumza mabaya kuhusu mimi kwamba si simjui Juma, si ni nani, si huyo atakuwa uba. Mimi ni uba kweli blaza? Atakuwa eti si au ni MC, au mtangazaji. Unanikosea. Na nilimwambia kabisa, nikamwambia ndugu yangu kama labda hajawaambia, nilimwambia nikamwambia kuanzia leo sitaki kufanyaje? Usinizungumzie popote. Ili Tusitengeneze hayo mazingira ya ugomvi, kwa sababu wewe unataka utengeneze huo ugomvi kweli, tutakuja tugombane bana, tung'oane meno. Nakuja kama kibogoyo, kwa sababu mtoto mzuri tukisema, kwa sababu mtoto mzuri yule, kwa sababu mtoto mzuri yule tukisema tugombane hapa na unajua mtoto mlaini yule, mtoto line line. Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu. Kwa hiyo mwambie kabisa mtoto line line tulia. Mtoto line line. Mtoto mzuri nitakuchumwe mtoto. Meneja yake anaumia hapo na mchum tena msanii wako. Asante.
Hiyo ndo mbaya.
Hiyo ni mbaya sana. Tukutane tarehe 27. Kama yeye anaamini kabisa anaweza kushindana na mimi, aje tarehe 27. Huyo Dulvani, namtaja kabisa Dulvani Abduli. Aje tarehe 27 pale.
Sasa akija aje kama supporter au aje kama comedian?
Aje kama vita, yani ubaya ubaya. Aje pale namtaka mwenzako. Nitafurahi nikimuona rafiki yangu Mama Chogo. Mama Chogo, nitakupetibeti mto mzuri. Tukutane tarehe 27 bwana, maswali yameisha ndugu yangu.
Subiri, subiri. Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya yote haya waambie watu tiketi na nini, tiketi zinapatikana wapi na nini?
Fly, Okay, show ni tarehe 27 mwezi wa 4 Mlimani City pale. Tiketi zinapatikana Nilipe app. Kwenye Nilipe. So ukiingia kwenye Nilipe sasa hivi utakutana na tiketi zangu, nunua tiketi jamani, tunataka tujaze pale. Tupajaze, ni pajae pabasti. Kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza mchekeshaji wa kwanza kufanya show Mlimani City na kuvunja kufanya revolution. Tunachokwenda kukifanya pale ni kutengeneza kubadilisha mfumo wa comedy, kufanya comedy iwe na thamani. Kwa hiyo wanaothaminisha na kuifanya comedy iwe na thamani ni wewe ambaye utakaye kuja hiyo siku. Kwa hiyo nawaomba sana jamani, mimi kijana wa Kitanzania mwenzenu ambaye ndio napambana, natamani kutimiza malengo yangu, na malengo yangu siwezi kuyatimiza bila nyinyi, kwa sababu anakwambia ili ufanikiwe unahitaji watu, na ili ufanikiwe zaidi unahitaji watu pia. Kwa hiyo nawahitaji watu mje kwenye show yangu. Yeah.
Tiketi zinapatikana sehemu zote umesema.
Tiketi inapatikana Nilipe pekee. Yeah, kwenye application ya Nilipe. Ukiingia kwenye mambo ya dijitali. Dijitali, kitu dijitali tunaingia, umekaa nyumbani kwako nde unanunua, unakuja kwenye show. Yeah.
Bigi vipi atakuwepo?
Hata kuwepo. Mwingine tena ambao unataka awepo?
Mario vipi?
Hata kuwepo. Mwingine
Dimples?
hata kuwepo. Ila ukweli ni kwamba amini kwamba industry nzima itakuwepo hiyo siku. Wote waliowataja watakuwepo. Yeah, wote. Kasoro huyo yule mtaja wa kwanza Big hata kuwepo. Ni sikuahidi vibaya. Lakini wote waliowataja watakuwepo. Yeah, wote wote.
Bwana, wote watakuwepo. Mimi mwenyewe nitakuwepo pale kuhakikisha kwamba tuna support jambo la ndugu yetu hapa Jolmaster. Tu support bana, maana hivi ndo revolution kama anavyosema yeye. Tunafanya revolution ya comedy, au sio bana? Hivyo tumemaliza, tulikuwa hapa Lamata Village, tumemfuata ndugu yetu, tumepiga naye story nyingi sana. Hope umeenjoy historia yake kwa uchache, umeifahamu. Wengi kwa wanasema kwamba Jolmaster tumemjua kwenye mitandao na nini, historia yake umemfahamu alipoanzia mpaka alipofika Cheka Tu na hapa alipo sasa hivi. Mimi naitwa Chucks Official. Nyuma ya kamera ilikuwa ni Tawonga Fili. Sikuwa peke yangu bwana, team nilikuwa na producer wa Mr. Right Luvanda, naye tumeongozana. Pia nilikuwa na dereva yetu Kasim, CC we out here.
Spotlight.